Katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wastahili wewe kutukuzwa, wewe uliye wa milele, unayeyaita mambo yasiyokuwako kana kwamba yapo, nao yakaja katika mdhihirisho. Jina lako litukuzwe, kwa kuwa yale unayoyakusudia ni ya uzima, ni ya amani, ni ya baraka, ni yale yote atakayokutukuza katika maisha yetu. Lipeleke tena neno lako likatuponye na kututoa katika kila namna ya maangamivu. Na kilele cha yote, wewe tu uwe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Katika fursa hii ya nguvu katika neno, ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Tanzania, na kwa upekee wake kabisa ENCC mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Moyo wangu hautaacha kumshukuru Mungu tena na tena kwa wema na fadhili zake katika familia yote ya mji wa Bwana, ambayo kwa neema ambayo Mungu amewapatia ndivyo thamani ya pendo la Mungu ndani yao inavyonifanya mimi kukuhudumia kwa njia hii umbali wowote uliko. Na vivyo hivyo Mungu adumu kutukuzwa, na shukrani za moyo wangu zitadumu kuwa pamoja na timu nzima ya Hebron Media na Hebron TV kwa ujumla wake, kwa kila kilicho juhudi isiyokoma ya kuhakikisha yale yote yaliyo ya baraka ya mkono wa kuume wa Mungu, yale ya wema na fadhili zake hayatengwi na maisha yako. Utafanya vema kuwa miongoni mwa wenye hekima kwa kule kuwashirikisha wengine habari za wema wa Mungu kupitia Hebron Media katika platform zake zote na Hebron TV. Na tazama, wako waliokuwako wenye hekima katika siku za maandiko, wanaitwa wakoma wanne katika malango ya Samaria. Wanasibu walitambua kwamba kambi ya Washami iko tupu. Walichukua mavazi, wakachukua vito vya thamani, wakachukua vyakula. Na mmoja wao mwenye hekima akawaambia wenziwe, jua likichwa leo, kabla hatujaenda kunena hii habari katika ikulu ya mfalme, jambo lisilo jema litatutokea. Kwa nini kuinvesti katika kuwapa watu habari ya yaliyo mema? Ni kwa sababu wakati wowote unapoificha habari itakayoponya na kuokoa maisha ya wengine, kwako wewe jambo hilo halitakuwa jema kamwe. Tuko katika kipindi hiki cha Nguvu Katika Neno, na sehemu ya pili ya vipindi vile vinane vya Fimbo ya Udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, na fimbo hii kamate moto na kuteketea. Na leo hii ni kipindi cha pili cha sehemu ya pili. Baada ya kunena mambo kadha wa kadha, tuko katika sehemu ya pili na kipindi cha pili tunapoongelea ishara au dalili zilizo katika ulimwengu wa ndoto zako zinazoashiria kwamba maisha yako yanapigwa na fimbo ya udhalimu. Na kipindi kilichopita niligusa kwa kunena kidogo kwamba ulimwengu wa ndoto zako ndio unaokujulisha hali yako kiroho ikoje. Mwanadamu ni roho, na kwa kuwa kila mwanadamu ni roho, huweza kuhusiana na roho katika ulimwengu wa roho. Zinaweza kuwa roho za mashetani au malaika wa Mungu au Mungu mwenyewe, na hata zinaweza kuwa roho za wanadamu wengine. Na kwa sura hiyo, namna pekee ambayo unaweza kupata ufahamu wa nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho ni kwa njia ya ndoto zako. Kuna zile ambazo tumeziita practical symptoms, ya kwamba fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yako, Mambo ambayo utaona wazi kwamba maisha yako yanarudi nyuma, unapigwa na magonjwa ambayo matabibu hawawezi kupata jawabu lake, au magonjwa yale ambayo wengine wanapona kwa dawa hiyo hiyo na wewe unamaliza dozi baada ya dozi, hakuna jawabu lolote. Lakini kuna mambo ambayo yanahitaji ufahamu wa kiroho kuyapambanua ili ujue kwamba hapa kuna kilicho zaidi ya makabiliano ya damu na nyama. Haya ni makabiliano yaliyo katika roho. Tazama pamoja nami leo hii tunapoenda katika zile point 10 katika sehemu ya pili zinazoashiria na kukuonyesha kwamba maisha yako yanapigwa na fimbo ya udhalimu. Maandiko mawili nataka nisimame nayo siku hii ya leo. La kwanza ni Ayubu sura ile ya 33 mstari wa 14, wa 15 na wa 16. Na kisha tutaenda katika kitabu cha Agano Jipya ambacho ni Injili ya Mathayo sura ile ya 27 mstari wa 14 wa kitabu cha Ayubu 33. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara mbili, ajapokuwa mtu hajali. Mtu huyu hajali. Mungu ana sauti ya kunena na maisha ya watu. Maandiko yanahoji swali moja: yeye aliyekiumba kinywa, je, asinene? Na yeye aliyeliumba jicho, yeye asijue thamani ya kuona? Yeye aliyeliumba sikio, inawezekanaje yeye mwenyewe awe hasikii? Kwa hivyo wale watu wote ambao hudhani kwamba Mungu haongei ni watu waliomkadiria Mungu kama sanamu isiyokuwa ina kinywa lakini haineni, na macho haioni, na masikio haisikii. Na Ayubu hapa anakupa hekima hii. Mungu ananena, naye ananena mara moja, na wewe hukujali. Sio kwamba hukusikia, umesikia na umeelewa, lakini umefanya kutokujali. Ananena na mara nyingine, na hata hivyo hukujali. Tazama kinachotokea mstari wa 15, anasema katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito unapowajilia watu, katika usingizi wa kitandani, ndipo huyafungua masikio ya mtu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Hufungua masikio ya mtu ili ayatie muhuri mafundisho yao katika usiku wa ndoto zake. Hii inakwambia nini? Yale ambayo uliyapuuza mchana kutwa ukiwa bize, yale ambayo hukutaka kumpa Mungu usikivu wake, wakati tu unapokuwa katika usingizi wa ndoto zako, anafungua sikio lako ili akujulishe mambo yanayohusu ufahamu. Neno fundisho pale ndilo neno knowledge au understanding. Ni kwa kiwango gani unataarifiwa ili uyajue mambo yaliyofichika. Katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 27 mstari wa 19, hiki ni kisa cha Pilato anayesimama mbele ya mkutano wa Israeli yote ili apate kumhukumu Bwana Yesu. Na ghafla anatokea mke wa Pilato, anamweleza Pilato nini? Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu huyu Pilato, mkewe alimpelekea mjumbe akamwambia, usiwe na neno lolote baya juu ya yule mwenye haki. Kwa nini? Maandiko yanasema kwa sababu nimeteswa mengi usiku wa leo katika ndoto kwa ajili yake. Mke wa Pilato anashuhudia ya kwamba nilikuwa na mateso mazito mengi usiku wa leo katika ndoto, na mateso niliyokuwa nayo, fimbo nilizopigwa, majanga niliyokutana nayo, hayakuwa yanahusiana na chochote ila mwenye haki huyo mnayemwita Yesu. Mimi sijui kesi yake ni nini na sijui wanachomshitakia ni nini, Lakini mateso niliyokutana nayo katika ndoto yananiambia huyo mtu hana hatia yoyote, jiepushe na hayo. Na Pilato hakupuuza sauti ya ndoto ya mkewe. Baada ya mashauriano mengi, alichukua bakuli la maji akanawa kwa mikono yake Pilato, akisema, damu ya mtu huyu isiwe juu yangu na iwe juu yenu wenyewe, maana mnamuua mtu asiyekuwa na hatia. Na kusanyiko lote la Israeli wakasema, damu yake iwe juu yetu na iwe juu ya watoto wetu. Mpendwa, na kwa hakika damu ile imewalilia Israeli. Wamepoteza uhai kwa mamilioni, kutoka kwa watu kama kina Mussolini kuja kwa watu kama kina Hitler. Kumbukumbu yake ni wangapi hasa waliomezwa katika ardhi kwa uhai wao kuondolewa. Mbingu ndizo zinazoweza kuwa na kumbukumbu yake halisi kwamba ni mamilioni mangapi, lakini ni sauti ya damu ya mwenye haki Yesu aliyosema iwe juu yetu. Leo hii zaidi ya miaka 2000 hawajawahi kujua amani ya kweli. Na hivi tunavyozungumza, dunia yote iko na majadiliano. Kuna kila aina ya debate ya aina ya taifa hili la Israeli liwekwe mahala gani. Kuna mtu aliyeona katika ndoto, mke wa Pilato, naye aliona namna ambayo haipasi mambo yatendeke, nao wakampuuza, wakadai damu ya Yesu iwe juu yao. Wengi huweza kupuuza sauti hiyo ya ndoto, iwe inatoka kwa Mungu au inatoka kwa Shetani. Kuna hatua zilizo sahihi unazopasa kuzichukua. Kuna hatua zilizo sahihi inayokupasa kuzichukua. Huyu aliteswa kwa sababu ya mwenye haki Yesu, maanake malaika wa Bwana walifanya tembeleo juu ya maisha yake. Lakini kuna wale wanaoteswa kwa sababu ya tembeleo la ufalme wa yule mwovu. Fimbo ya udhalimu inakuwa imewainukia. Leo hii kupitia Nguvu Katika Neno, katika sehemu hii ya pili ya awamu ya pili ya vipindi vya Nguvu Katika Neno na Fimbo ya Udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Unapoambatana nami, Bwana na awe mtetezi wako. Maamuzi ya moyo wako na yaende akafanye uamuzi wa yaliyo sahihi, na mbingu za mbingu zikutetee, ukatengwe kabisa na kila namna ya shauri la udhalimu, la fimbo ya udhalimu. Ni mambo gani tunayoyaita kuwa ni tafsiri ya ndoto ambazo huashiria fimbo ya udhalimu imekuinukia? Jambo la kwanza ni pale unapoota ndoto umeanguka kutoka katika kina au kimo kilicho kirefu sana. Unaanguka kutoka mahala pa juu sana, na pengine mpaka wakati unashtuka katika ndoto yako hujaweza kufika katika kina cha the bottom, hiyo mahala pa anguko ulilokuwa unaanguka kwalo. Hii inamaanisha nini? Ni aina ya fimbo ya udhalimu iliyokupiga inayomaanisha utakutana na anguko. Tunaponena anguko tunamaanisha demotion. Unaporomoka na maisha yako yanaporomoka. Kama ulikuwa ni mahala pa juu pa cheo kikubwa katika kazi, tazamia anguko na poromoko baya. Kama ulikuwa mahala pa juu kiuchumi, unatazamia kuporomoka vibaya kiuchumi. Kama ulikuwa vizuri kiafya, poromoko lako linakuja kwa nguvu. Kama ulikuwa na connection zilizo bora, Kwa milango itakayofungua maisha yako kwa wema. Connection na milango hiyo yote kwa ghafla inafungwa. Na hapo inakwambia nini? Maisha yako yamepigwa na fimbo ya udhalimu, ili uporomoke, ili usambaratike. Leo hii kupitia nguvu katika neno, sauti ya Bwana inanena ya kwamba mkono wa Mungu uko chini mavumbini, uko tayari kuwainua wowote bila kujali kwamba umeanguka ukaporomoka kwa kiwango gani. Mkono wake unao uwezo wa kukudaka, na ikiwa ni yeye ndiye anayekuinua, na ikiwa ni yeye ndiye anayekupeleka mahala pa juu, na ikiwa ni yeye ndiye anayekutegemeza, jua hakika ya kwamba kuinuliwa kwako hakutajua kushushwa tena. Yeye aliyenena ya kwamba utakuwa kichwa wala hautakuwa mkia, utakuwa juu tu na kamwe hautakuwa chini, na aifikilize kwa kuitimiza ahadi yake hii juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Aina ya pili ya ndoto ni nini hii? Ni pale ambapo unaota ndoto ya kwamba eneo la biashara yako limefunikwa na giza nene, yaani iwe ni wingu la giza au ni giza halisi, na ukawa ni aina ya mtu ambaye huioni njia. Unatafuta njia ya kuingia ofisini kwako, unatafuta njia ya kuendea kwenye ile biashara yako, hauioni. Hiyo ni ishara ya fimbo ya udhalimu iliyokupiga na kongwa la confusion. Unapokuwa umechanganyikiwa, maana yake yale unayoyatafuta utayatafuta miaka nenda miaka rudi, hautayaona. Sio kwamba hayapo, yapo. Wengine wote wanaenda mashambani, wanarudi na matunda. Wewe utaenda shambani, matunda utayaona, lakini hautaiona faida yake. Wengine wote wanaenda kwenye machimbo ya madini, wanapata faida wakiiona. Wewe unaenda ukiandama siku zote, ni kama mtu aliyepotea njia. Wengine wote wanaenda kwenye uvuvi, wanayaona matokeo ya furaha, na wewe umekuwa ukizunguka tena na tena na huyaoni matokeo yoyote. Wengine wanafurahia kuwako katika huduma hiyo, na wewe una uchungu, na wewe una manung'uniko, na wewe umejawa na kuchanganyikiwa kwa kila namna. Ni fimbo ya udhalimu iliyokupiga. Inakupiga katika ndoa, inakupiga katika uzao, inakupiga katika elimu, inakupiga katika hatima yako. Na mwisho wa yote, kile unachokiona ni giza. Kwa baadhi ya watu huwa wanaona katika ndoto zao wakiwa wamepofuka, na kwa sura hiyo wanaenda wakiwa hawaoni. Hiyo ni fimbo ya udhalimu inayohimiza fungu la kuchanganyikiwa. Lakini Bwana ni jua la haki kwa hao wamchao. Yeye na awe nuru yako, yeye na awe jua la haki lenye mbawa za uponyaji katika maisha yako. Aiangazie nuru biashara hiyo, aiangazie nuru ofisi hiyo, aiangazie nuru huduma hiyo, aiangazie nuru familia hiyo. Maisha yako kamwe yasienende kwa kupapasa tena, uenende kama mtu aonaye, ajuae, apokeae wema na fadhili za Mungu vivyo. Jambo lile la tatu ni ndoto gani hii inayokuambia fimbo ya udhalimu imeinuka katika maisha yako? Ni pale unapoota ndoto ya kuona chungu au sufuria, kile tunachokiita the evil or satanic cauldron, inachemka, na mara zote unaweza kuiona, unaweza kuona masufuria haya au vyungu hivi viko vya shape tofauti tofauti na size tofauti. Ndiyo, Mungu ni Mungu mfinyanzi.
Katika sura ya 18 ya kitabu cha Yeremia anamwambia Yeremia, na kupeleka kwenye nyumba ya mfinyanzi, nikakuonyeshe jambo, nami nitakusikizisha maneno yangu huko. Na hii ina fumbo linalohusiana na jinsi ambavyo Mungu amemfinyanga mwanadamu hapo kwanza. Na kwa sura hiyo, katika kila wakati unapoona chungu kiko jikoni, Yeremia huyu huyu anaulizwa na Mungu, unaona nini? Naye anasema naona sufuria, that is the pot, naona chungu kinachochemka, na mdomo wa hicho chungu unaelekezwa Yerusalemu. Na Mungu anamwambia, tazama, hii ni ghadhabu iliyo tayari kumwagwa juu ya Yerusalemu. Waambie hao wakao Yerusalemu, ghadhabu iko tayari kumwagwa juu yao. Na hii si tafsiri inayoishia katika ulimwengu wa maandiko tu na kina cha maandiko, lakini kuna usemi wa Kiswahili unaoashiria mtu anayepania kumtenda mwingine machungu na madhara au kumwadhibu kwa kiwango ambacho huyo mtu hata rikava kiwepesi. Usemi ambao mtu humwambia mwingine, dawa yako inachemka, dawa yako iko jikoni. Hii inamaanisha nini? Huyu mtu ana ugonjwa, na ugonjwa wenyewe sio wa tiba ambayo ni ya kawaida, ni ugonjwa wa tabia, ni ugonjwa wa mambo yanayomfanya aendelee kubehave kwa jambo lile lile wakati akiambiwa tena na tena hasikii. Na kwa sura hiyo, anayekasirishwa na ana mamlaka na mtu huyu anasema, na kuchemshia dawa yako, siku itakapokuwa imeiva utainywa, na kila kilicho ugonjwa unaokutaabisha uwe umetoweka. Hii inamaanisha nini? Ni usemi unaoashiria kuwako kwa occultic manipulations. Occultism ni ulimwengu wa makuhani, madhabahu, kafara, manuizo ya kipepo. Na haya yanapokuwa ndiyo yamekoka moto wa kipepo, yakaweka sufuria au chungu jikoni, na chungu hiki kikawa kinachemshwa kwa ajili ya familia, maisha yako, biashara yako, au maisha ya hatima yako. Ni ghadhabu ya mabaya inayopikwa, inayochemshwa. Bwana Yesu Kristo wa msalaba ndiye anayetamka hukumu, na hukumu hii haitaona kupingwa na awaye yote. Kusanyikeni ni ili mtawanywe, fanyeni shauri nalo halitasimama. Ndiye aliyenena kila silaha inayoundwa juu yako hiyo haitafanikiwa, na kila ulimi unaoinuka kwa hukumu juu yako wewe utauhukumu kuwa mkosa. Kupitia nguvu katika neno leo hii, kila chungu, kila sufuria, kila jambo la mashauriano ya giza linalochemsha lenye kukusudia kumimina ghadhabu ya moto wa kipepo juu yako, kwa mwako wa moto wa Bwana fimbo hiyo ya udhalimu izimwe, na mwako wa moto wa Bwana ukazime kila kilicho ghadhabu ya kipepo juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Jambo la nne ni nini hii tunayoiita kuwa ni ndoto inayoashiria fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yako? Hili ni tatizo linalowakabili wengi, nalo ni pepo mahaba. Ni pale ambapo mtu anakuwa na ndoto na mara zinapokuwa zimefuruliza kwa kina, mtu anayekutana kimwili na wale anaowajua na asiowajua, kufunga ndoa na mke mume asiyemjua, na mara nyingi Inaweza ikatokea mpaka pale ambapo mtu huyu anakuwa tayari yuko kwenye ndoa yake, na mara nyingine inakuwa ni ndoa iliyodumu kwa muda wa miaka mingi. Hivi karibuni tulipokuwa nikisikia kisa cha mtu ambaye yuko kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka karibu 40, na sasa anaota ndoto ya kwamba amerudi mahala pa umri mwingine mdogo na anaendelea kurejea katika agano la ndoa asiyoijua. Ulimwengu huo ni ulimwengu tunaoita ni ulimwengu wa fimbo ya udhalimu, ambao una divert the blessings. Kuna baraka ambayo inakuja katika maisha yako, na baraka hiyo inapelekwa kando, inapotoshwa, inaondolewa mwelekeo wake. Mema yanayoagizwa na Mungu hayatakupata ikiwa huyu kiumbe anayeitwa mahaba anayakabili maisha yako. Mara kadha, ikiwa ni katika ulimwengu ule wa maombezi ya ukombozi au ikiwa ni katika ulimwengu wa meza ya ushauri, huwa sijaacha kugusa aina hii ya hawa mahaba wanaoyatesa maisha ya watu. Ya kwanza ni wale wavamizi, mapepo mahaba au majini mahaba wavamizi. Hawa wanapovamia maisha ya mtu, mwanaume huyu au mwanamke huyu, mara mtu huyu anapomkaribisha Yesu katika maisha yake, wao hawana sababu yoyote ya kukuandama tena, wanatoweka na hawatarudi tena. Mwili wako, roho yako, nafsi yako ina agano na Yesu Kristo. Aina ya pili ni ile ambayo inakuja kwa sababu maisha ya mtu mwenyewe, umeishi maisha yenye mafungamano na mahusiano na watu wenye mapepo hayo, na mapepo hayo yanakuwa na legal grounds za kuingia na kutoka katika maisha yako kama yatakavyo. Na aina ya tatu ni the inherited spirit husbands or spirit wives, yale ambayo tunayaita kuwa ni ya kimizimu. Haya ndiyo yanayokuwa na complications zilizo nyingi. Mtu ambapo anakutana na ndoto hizi anajiuliza nifanye nini kingine. Hivi karibuni tu ambapo nimekutana na huyu mama anayesema nimetoa sadaka mara nyingi, lakini huyu mdodo, mwenyewe anamwita mdodo, kwamba amekataa kuniacha, inakuwaje? Hii si swala la kwamba unamwamini Mungu na unatoa sadaka kama mtu atoavyo sadaka ya mbegu ya imani sijui, au unamwamini Mungu kwa mwanzo ulio mwema wa maisha yako. Hii ni aina ya makabiliano yanayohusisha the satanic legal grounds, kwamba ni mambo gani yanampa uhalali wa ambayo ni fumbo, they are mysteries, ni mafumbo yanayompa sababu ya lango lililo wazi kukukabili tena na tena. Agano lake livunjwe na malango yake yafungwe na maisha yako yatawaliwe na Yesu Kristo katika kila eneo la maisha yako. Wakati wowote fimbo ya udhalimu inapokuinukia vivyo, hasa kwa wale ambao mara nyingine unakuwa katika maombi ya kina ya mfungo, ndipo mahaba anakujilia kwa kasi. Lengo lake usivuke ule mstari wa kukutana na Mungu na kuwa na ushirika unaokupa wewe majawabu ya Mungu. Ni kusema hii ni fimbo inayotaka kukurudisha nyuma. Katika wakati wa tukio kama hili, usirudi nyuma, usikate tamaa, usinyongee. Vuka mstari ule na umkabili kimaagano. Imarisha agano lako na kazi ya madhabahu ya msalaba na kwa matamko ya mafungamano na mbingu. Fimbo ya ghadhabu ya Mungu iwaandame mahaba hao na maisha yako yapewe pumziko la kudumu.
Tunaponena the diversion of blessings, tunamaanisha kila kilicho baraka kwako kinaweza kuharibiwa na hawa mapepo. Ikiwa ni biashara inakuwa na ustawi mzuri, utashangaa inaanza vizuri mwanzoni na haiendi popote. Ikiwa umeanza mahusiano vizuri, unashangaa hayaendi popote na yanaharibiwa. Ikiwa ni watoto wako mwenyewe wanaanza kutokukuelewa na wanakuonea mashaka, ni maisha ambayo huhitaji kuvumilia kuendelea kuwa nayo. Mbingu zikulete wewe mahala pa pumziko, na Mungu athibitike kuwa kimbilio, nguvu, ngao, mwamba na tumaini kwa hao wote wanaomkimbilia. Upewe kutengwa na kufunguliwa kabisa na kila namna ya fimbo hii ya udhalimu inayokufungia wewe na kongwa la ndoa za kimapepo. Jambo la tano ni aina ya ndoto ya watu wale ambao unapokea mwito, unakuwa summoned kwenda katika mahakama ya kipepo na unahukumiwa kwa ukali na kwa ghadhabu, kwa hizo tunazoziita the satanic judgments. Kuhukumiwa kwa hukumu ya uovu mbele ya mahakama hii ya kipepo huwa kunakuja kwanza kwa sababu umewekewa mtego na yule mwovu. Katika ulimwengu wa roho kuna mahakama au magereza au polisi wa namna wa kambi mbili. Kuna wale ambao tunawaita the satanic policeman or satanic prison na the satanic court, na kuna nyua za Mungu ambazo ni the court of the Lord. Hiyo ni mahakama au baraza ya Mungu inayofanya maamuzi. Na Mungu pia ana askari wake ambao ni malaika wa Bwana wanaofanya operations za ukombozi na kuwalinda. Maandiko yanasema malaika wake hufanya vituo wakiwazungukia wale watakaorithi wokovu ili kuwakomboa na kila aina ya hatari. Na Mungu pia analo gereza la kuwapeleka waovu, Shetani na malaika wake na wale wote wanaompenda na kumtumikia watatupwa katika jehanamu ya moto siku moja. Hilo ni gereza la Mungu. Sasa mara zote huwa kuna maombi ninayowaongoza watu kuwaleta mbele ya mahakama ya Mungu. Mbele ya mahakama ya Mungu, Mungu Baba ndiye mwamuzi. Yesu Kristo ndiye aliyelipa gharama yako kama mkombozi, na Roho Mtakatifu ndiye mwombezi. Kwa hivyo hata unapofika mbele za Mungu, yule ambaye ni mwombezi, the Paraclete katika Kiyunani, yaani Roho Mtakatifu, atanena kwa niaba yako, na Yesu Kristo atabeba hatia yako, na kwa sura hiyo hukumu inageuka kuwa rehema juu ya maisha yako, uende salama. Lakini kwenye mahakama ya shetani, hata ukiwa na hatia, utawekewa namna ya kubambikiziwa aina ya makosa na hatia, ili utafute kupiga magoti na kuomba rehema ya shetani, na shetani huwa hana rehema yoyote. Kwa vyovyote vile, ukiwa summoned kwenda kwenye baraza hii ya waovu, unajikuta umehukumiwa mabaya tu, umepelekwa katika gereza, nawe unajiuliza hatia yangu ni nini? Na hata unapojaribu kufanya amani na baraza hii ya waovu, amani hii imekataliwa. Ondoka katikati yao, utengwe nao, kimbilia katika nyua za Bwana. Mahala pa nyua za Mungu aliye hai, hapo utapata rehema, hapo utapata neema, hapo utafunguliwa, hapo utakombolewa. Na kwa sura hiyo Unafanya nini? Kataa mwito wowote wa kuitwa kwenda katika mahakama ya shetani. Na mara nyingine kuna wale ambao huwa wanasikia sauti inawaita moja kwa moja, jina lako linaitwa kwa kasi, nawe unasikia kama uitike kutoka huko unakoitwa. Nimekutana na visa kadha wa kadha vya wale ambao wanaitika, na wanapoitika kile kinachotokea ni aina ya mapambano na makabiliano yasiyokuwa ya kawaida. Kuna kisa mara kadha huwa naongea, tulikuwa tunaishi na binti yangu mmoja anaitwa Rosie. Maisha yote Rosie hajawahi kuota ndoto akaongea watu wamsikie. Na jioni moja tukiwa tumeketi sebleni, alikuwa ni yeye peke yake aliyeitika akisema karibu. Akaenda kufungua mlango, akafungua gate, na aliporudi ndani anarudi peke yake. Tukamuuliza Rosie, mgeni uliyemkaribisha yuko wapi? Akasema nashangaa hakuna mtu kule nje. Na nikamwambia nenda kamfukuze mgeni asiyeonekana uliyemkaribisha. Wote wakacheka na wote tukacheka, hakukuwa na kilichofanyika zaidi ya hapo. Usiku umewadia. Rosie katika chumba chake alikolala alisikika akisema maneno, sitaki, sitaki. Na nikasema mama, nenda kamsikilize Rosie ana shida gani. Na anasema usiku ule alikuwa anakabiliana na paka. Paka mwenyewe ni mdogo, lakini paka anaongea. Na paka huyu amenasa shingoni pake, anamng'ang'aniza maneno ambayo yeye hataki kuyakubali. Na alikuwa akimwondoa shingoni pake akimwambia hataki mafungamano yoyote na yeye. Hiyo kataa yake, ndipo nasi tunasikia sauti ya paka huyo, ya sauti ya Rosie aking'ang'ana kupambana na paka huyo asiyeonekana katika damu na nyama. Na kisha baada ya hapo nilimwambia, umeona mgeni uliyemkaribisha? That is an invisible visitor ambaye anakuja humuoni, unaisikia sauti yake, anakuita kwa jina, anabisha hodi, nawe unamfungulia, na ghafla kuna kinachofuata ni manifestation ya vitu vilivyo mysterious. Leo hii damu ya mwana kondoo Yesu iliyo fumbo la kiwango cha juu kabisa, na ikutetee wewe na kukusaidia kukutenga na kila namna ya mgeni mvamizi na sauti yoyote inayokuita kwenda katika mahakama ya kipepo, ifumbe kinywa chake kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Jambo la sita, ina gani ya ndoto hii inayokuambia fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yako? Ni pale ambapo unaota ndoto ya kwamba vitu vyako vya thamani vimeliwa. Na hapa inamaanisha nini? Inamaanisha uko katika hatari ya kupoteza mambo yale uliyoyataabikia kwa miaka mingi, mambo ya thamani uliyoyahangaikia kwa miaka mingi ili kuyapata. Na hapa namaanisha nini? Unafungua kabati, unakuta nguo zako zote zimeliwa. Unashangaa ni nini kimekula nguo zote kabatini. Hii inakwambia kuna yaliyo ya thamani yako katika hatari ya kuliwa. Mbingu za mbingu zisitulie kwa ajili yako. Yaliyo ya thamani aliyokubarikia Mungu yakutumikie kwa wema, Yakutumikie kwa fadhili zake na yabaki kuwa ushuhuda wa wema na fadhili za Mungu pande zote za maisha yako. Jambo la saba ni nini hiki nachokiita ndoto zinazoashiria fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yako? Ni pale ambapo unaota ndoto ya kwamba kuna dereva usimjua, and that is the strange driver. The strange driver ana drive, anakupeleka katika hatima isiyojulikana. Ndiyo, katika safari yoyote katika ulimwengu wa ndoto zako, safari usiyojua unatoka wapi unaenda wapi, na mara nyingine unaachwa ukiwa umeshuka njiani au barabarani au kituoni, na gari ulilopanda au chombo cha usafiri ulichopanda kimekuacha, unabaki ukiwa stranded, hujui uende wapi na nani akusaidie. Hiyo ni safari ambayo hukupasa kuianza, na dereva asiyejulikana akiwa anakupeleka usikokujua. Hiyo ni safari inayosema hatua zinazoenda katika hatima ya ustawi wako zimetekwa na maisha yako hayatapata matokeo unayoyatarajia. Fimbo ya udhalimu inakuwa iliyainukia maisha yako. Jambo la nane, pale unapoota vitabu vyako vya hundi vimepotea, yaani namaanisha checkbooks. Hii inamaanisha nini? Check ni ishara ya ghala, ghala ya fedha, na check inawakilisha kazi yako, inawakilisha biashara yako, inawakilisha vyanzo vya mema yako. Na hii inamaanisha nini unapoitafuta hauioni kona zote? Inamaanisha ya kwamba yale yaliyokuwa yanakupatia mema siku zote kiwepesi yako katika hatari ya kufa. Biashara hii iko katika hatari ya kufa, iko katika hatari ya kufilisika, iko katika hatari ya kuharibiwa, iko katika hatari ya kufika ukomo wake. Bwana anayekukutanisha nami kupitia nguvu katika neno, na awe ndiye Mungu atakaye yainua maisha yako na kufanya yote yaliyo ghala zako kulindwa salama, na yote yaliyo katika ghala zako kuhifadhiwa kwa neema yako, kwa neema yake pande zote za maisha yako. 9 ni aina ya ndoto ambayo unaota katika ndoto mtu amekulipa kwa pesa zilizo mbovu mbovu, au kwa vile tunavyoviita sio pesa, lakini vina thamani kwenye madhabahu ya shetani, yani cowries. Ni vile yale magamba ya konokono wadogo wadogo, naita cowries. Ni aina ya vitu vinavyobeba thamani yake kwenye ulimwengu wa madhabahu za kipepo tu, na kwa lengo la kuyafanya maisha ya watu yaende kwa uzito. Pesa mbovu mbovu na maanisha nini? Sio pesa zilizochakaa. Ni kama leo hii hakuna kitu kama senti 5, hakuna kitu kama senti 20 inayofanya kazi, hakuna kitu kama senti 10, hakuna kitu kama thumni zinazofanya kazi. Na sasa ukute unalipwa mashiringi shiringi yaliyo mengi. Na kuna wale ambao wanaota ndoto anaokota mashiringi mashiringi yaliyo mengi, hata kama ni shilingi 10 10, 50 50, 100 100, 200 200, uokote hizo zikajaa mapipa na mapipa, bado wewe umepigwa na roho ya ufukara. Ndiyo maana Katika kila wakati kunapokuja kubadilishana, kuna kile ambacho tunakiita a point of contact katika ulimwengu wa kubadilishana. Kwa nini inatakiwa pesa ile iliyo mbovu, iliyo ya sarafu? Ni kwa sababu imeshikwa na mikono ya watu ambao inatarajiwa wengi wao wasiwe hai. Kwa hivyo it's a point of invocation, ina invoke roho nyingine zilizo zaidi ya kubadilishana. Na kwa sura hiyo unalipwa au unauza na kununua nini haieleweki, au unalipwa vitu unapotazama hivi si pesa, na inaonekana kuwa ndiyo malipo yako, au ni pesa unayopewa, hata kama ni pesa ya heshima na hadhi, hata kama ni kati ya 5,000 na 10,000, lakini inatumika as the means of exchange ukiwa hujui unachouza. Saa hiyo katika ulimwengu wa roho, tazama mzunguko wa kile kinachotokea. Kataa kuuza, kuuziwa, kubadilishana kwa chochote usichojua unachouza ni nini. Hii si katika ulimwengu wa damu na nyama tu, hata katika ulimwengu wa roho manipulation na ulaghai na mtego huweza kufanywa. Na wakati wowote unapokutana na mtiririko wa haya, humaanisha nini? Roho ya ufukara inakuwa imepandwa katika maisha yako. Kwa hivyo bila kujali kwamba umesheheni kwa utele wa fursa kiasi gani, kwa kadri ambavyo umepokea pesa hizi mbovu mbovu zisizo na thamani yoyote, umepokea hizi satanic cowries na umejifungia kwenda kwa uzito na ugumu, maisha yako yanaanza kwenda kwa ugumu vivyo. Na jambo la mwisho ni nini? Ni pale ambapo unaota ndoto umepoteza funguo zako, funguo za ofisi, funguo za biashara, na inakuwa huwezi kuingia katika malango ya eneo la biashara yako au ofisi yako. Na pengine mara nyingine inaweza kuwa ni funguo ya nyumbani, na kuna wale wengine ambao huweza kujikuta umepoteza mwelekeo wa hata huelewi kwamba ulipo ni wapi. Hii ni aina ya shambulio linalokuambia yale yote yaliyo tegemeo lako la mahala panapokupa sitara. Kama ni ofisi, malango yamefungwa, ofisi hii haitakukubali tena. Utaingia utadhani kwamba ilikuwa ni ndoto tu, na ukija utashangaa kibali ulichokuwa nacho hakipo tena. Hili ni eneo la biashara yako. Mpaka wakati unashtuka kwenye ndoto, hakuna access ya wewe kuingia huko ndani kwa sababu hauna funguo. Kuna malango yaliyofungwa kwa fimbo ya udhalimu ili kukuondolea uwezo wa kumiliki faida yoyote, kuleta tofauti yoyote katika biashara hiyo. Kupitia nguvu katika neno leo hii, Yesu Kristo, yeye ambaye ni mlango wa kondoo, awe ndiye ufunguo ule wa Daudi mkononi mwako. Anafunga wala hapana awezaye kufungua kinyume naye, naye anafungua wala hakuna awezaye kufunga kinyume naye. Akupe mlango ulio wazi asiyoweza kuufunga awaye yote. Mambo matatu, unafanya nini kuikabili fimbo hii ya udhalimu inayodhihirika katika ulimwengu wa ndoto zako? Jambo la kwanza, lazima uwe rafiki wa Mungu, uwe umeokolewa, na hivyo inaenda kukupelekea wewe kuwa na maombi ya matamko, yani prayers of declarations. Unachokitamka kinathibitishwa na Mungu. Yeye huyathibitisha, huyafikiliza mashauri ya watumishi wake manabii. Tunamaanisha nini hapa? Ni maneno kama anayoyanena Daudi, Sitakufa bali nitaishi, nitatangaza fadhili za Bwana. Kwangu mimi hakuna anguko, nitaishi nikinena uzuri wa Bwana. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuhubiri habari njema, kuwafungua waliofungwa, waweka huru waliosetwa na Ibilisi, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya wanaponikaribia, adui zangu na hao watesi wangu wanaponijia, hata hivyo nitatumaini, maana watajikwaa, wataanguka. Haya ni maneno ya maombi ya matamko. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haya ni matamko, na yale unayoyatamka kwa imani ndilo fungu linalokuangukia, ndilo fungu linalokuangukia. Naweka uzingativu katika hii, inanena matamko ya imani, sio kutamka kwa maneno matupu. Moyo wako uko mbali na kile unachokitamka. Na jambo la mwisho, unafanya nini? Unahitaji kuomba maombi ambayo tunaita yanayokufungamanisha wewe na nguvu ya ufufuo. Paulo anasema ninachotamani ni kumjua yeye na ule uweza wa siri na nguvu iliyofichika katika kufufuka kwake. That is a mystery. Ni fumbo la nguvu ya kufufuka kwake. Hiyo ndiyo nguvu inayoyafufua yaliyouawa na shetani katika maisha yako. Hiyo ndiyo nguvu inayoyaganga na kuyaponya yaliyojeruhiwa. Hiyo ndiyo nguvu inayokuinua na kukuweka palipo juu na pasiwepo mkono utakao kuporomosha tena. Ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa ya pekee. Fungua moyo wako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami kwa kutamka maneno haya. Sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu sasa, tawala roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kuniosha, kunitakasa kwa damu yako. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima, futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Napokea neema ya wokovu leo katika jina la Yesu Kristo, amen. Na sasa niko tayari kuomba kwa ajili ya kila mmoja aliye chini ya uvuli wa sauti hii ya nguvu katika neno, na wewe unayeambatana nami moja kwa moja kutoka umbali wowote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nani mwingine wa kuvunja mapingo? Nani mwingine wa kukatakata minyororo? Nani mwingine wa kugeuza umateka? Nani mwingine wa kuleta amani palipo na chuki na matengano na faraka? Yatosha Bwana Yesu, yatosha machozi ya mama huyu akilia kwa ajili ya fimbo ya udhalimu iliyoipiga nyumba yake umbali huu. Yatosha kwa ajili ya baba huyu aliyepigwa na fimbo ya udhalimu, hajui nini cha kufanya tena, hajui wapi pa kwenda tena, hajui njia gani atokee tena. Yatosha, yatosha kwa ajili ya binti huyu aliyengoja, naye anaenda kwa kupapasa, kwa kuwa fimbo ya udhalimu imempiga na wingu la giza. Yatosha, yatosha chungu cha ghadhabu ya uovu kumimina ghadhabu yake juu ya maisha yao, kwa magonjwa na maradhi, kwa ufukara na kwa madeni yenye kutaabisha. Yatosha, yatosha kwa kila namna ya mvamizi na kila namna ya hukumu, ya madhara, ya ghadhabu, ya hasira inayotokana na mahakama ya kipepo juu yao.
Leo hii, saa hii, acha malaika wako walio wema, walinzi na wangojezi, wapige mbio katika makao yake, katika kambi yake, wageuze umateka wake, nao wampeleke kwa mbawa za tai hata katika kilele cha mema yale aliyoyaotea ndoto tokea mbali. Mbebe kwa mbawa zake, yale yaliyoibwa na yule mwovu yarejeshwe, hazina zake zikajazwe tena, ghala zake zijazwe na utele tena, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kila kilele alichokuwa ameinuliwa kwacho na fimbo ya udhalimu ikayaporomosha maisha yake, yakaenda hata yakawa maisha yaliyoenda bondeni na shimoni. Mkono wako wa milele ule ambao uko chini mavumbini, uyainue maisha yake, mweke katika kilele cha mlima wa yale yote atakayokutukuza, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo namtenga leo hii na kila namna ya malipo ya pesa zinazolipa kwa dhuluma, kwa mtego, kwa damu na kwa kila namna ya yale yaletayo unajisi. Namtenga, namtenga, namtenga nayo katika jina la Yesu Kristo. Iwe kwako baraka ya Mungu yenye kutajirisha isiyochanganya huzuni pamoja nayo. Kama ambavyo mbingu zilifanya tembeleo kwa mke wa Pilato na kwa Pilato ili kumtenga na mashauri ya mioyo iliyopotoka, malaika wa Bwana wafanye tembeleo juu yako na wakupe kunong'onezwa, ujue habari ya mambo utakayopaswa kuyaendea, jinsi ya kuenenda na kufanya maamuzi yaliyo sahihi juu ya kazi hii, juu ya ndoa hii, juu ya elimu hii, juu ya biashara hii, juu ya makao haya, juu ya huduma hii. Sauti yake ukaisikie, na sikio lako liwe wazi, upewe kuyapokea yale yote yaliyo sauti ya Mungu katika ndoto zako. Iwe kwako maisha yaliyotetewa na Bwana, na fimbo ya udhalimu isilikalie fungu lako kwa gharama yoyote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naam, litukuzwe mno jina la Bwana. Asante kwa mara nyingine kunipa fursa hii ya kukuhudumia kwa njia ya nguvu katika neno. Kwa mara nyingine kutokea katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana na kupitia Hebron TV, wema wa Mungu na baraka ya Mungu iwe juu yako, na yeye awe Mungu akukutetea dhidi ya kila namna ya fimbo ya udhalimu. Tukutane katika kipindi cha tatu cha sehemu ya pili na fimbo ya udhalimu inavyodhihirika katika ulimwengu wa ndoto zako. Hadi wakati huo, baraka ya Bwana na iwe juu yako. Shalom.